Na familia moja katika eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha jamaa wao mwenye umri wa miaka 22 anayedaiwa kuuawa na maafisa wa polisi.
Mwendazake Ian Wanjala anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wamefika nyumbani kwao kutatua mzozo wa kifamilia baina yake na mamake.
Mambo yalikwenda mrama baada ya Wanjala kudaiwa kumshambulia afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Navakholo, tendo linalodaiwa kushinikiza kupigwa risasi kwake.
Afisa huyo wa polisi sasa anauguza majeraha kufuatia kisa hicho, huku familia hiyo ikitaka kutendewa haki.
Naibu kamishna wa kaunti katika eneo la Navakholo, Joseph Sadia, amesema kuwa mnamo mwaka jana Wanjala alikuwa ametishia kuwaua maafisa wa polisi ambao walifika nyumbani kwake kung'oa bangi aliyokuwa amepanda katika boma lake.
Vile nilikimbilia polisi, nataka usaidizi, ninaona sikai nikiwa free. Niko na msoso na mtoto mkubwa sana. Mkuja mnichukulie huyu mtoto akaeko nje muta yenye mtambea. Sasa hata akirudi akiwa mzima nitapika asanti. Na yenyewe vile polisi ilikuja haikuchukua mtoto. Mtoto alipata risasi, mtoto akaaka.
Wakaanza kuvurugana. Mmoja wa afisa akamrushia fimbo, mwingine akarusha fimbo, kisha kukakuwa na mlio wa marisasi. Na vile kulikuwa na mlio wa marisasi, kwa hiyo pilika pilika kijana akakuwa akijitetea, mwenye anamkaribia anarusha jembe, OCS akamkaribia, akaweza kuumia vidole, na vile aliweza kuumia vidole ilikatika, na vile ilikatika ndio vile kijana alipigwa risasi.
Majambazi watu wezi, kama mtu mwenye ako na bunduki na ni jambazi, wao ndio watu wanakula marisasi. Lakini sasa mzozo tu ya nyumbani, mi nimeshangaa. But sasa sisi tunaomba serikali itusaidie.
Alikuwa kwa probation, alishikwa na bangi nyingi sana ambaye alikuwa amekusa kwa shamba lake. Hata akaambia OCPD ya kuwa Kiafrika kung'oa bangi bila mpango ni laana.